Yesu. La baba. Anda sobai. Lo yeyio. Anda wenya.
Jina naitwa Bahati Mfungo, kwa sasa ni afisa tarafa wa tarafa ya Ngorongoro, lakini kwa leo namwakilisha mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Mheshimiwa Raymond Mwangwala ambaye kwa majukumu mengine anayoendelea nayo kule alishindwa kufika na kuniagiza niweze kufika hapa. Safari yetu kutoka Karatu mpaka hapa Handeni, yote hayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mkuu wa mkoa je? Mkuu wa mkoa, wananchi hao unaowaona ni wananchi ambao wamefarijika sana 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 sana, na ukiwaona wote wana furaha. Hii ni kutokana na upendo wa pekee wa serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Niseme tu kwamba Mama Samia Suluhu Hassan mbegu hii anaipanda, naamini kwamba ustawi wake kule mbinguni utakuwa ni wa ajabu mno, maana wananchi hawa kutoka tarafa ya Ngorongoro ni wananchi ambao kwa kweli walikuwa wakiishi maisha ambayo ni magumu sana, maisha ya kufungwa, maisha ambayo huwezi kufanya chochote kile. Lakini hapa wananchi hawa ambao tumekwisha waleta na ambao tumewaleta, naamini kwamba sasa wanakwenda kuandika historia ya kubadilisha maisha yao. Wananchi hao wamesafiri salama, hakuna mwananchi yoyote ambaye amepata tatizo njiani, na kama unavyoona basi wamekuja nalo basi full kiyoyozi, kila mtu alikuwa na furaha ya ajabu, na hakuna mwananchi ambaye unaweza kusema kwamba mgongo unauma, maana siti zenyewe ni siti zenye za kudunda dunda ukiziangalia pale. Basi letu nafikiri mmeliona full wiper. Kwa hiyo niendelee kusema tu kwamba Mama Samia kwa hiki anachokifanya kwa wananchi hawa, tunazidi kuendelea kusema kwamba tunazidi kuwaaminisha kwamba kile kinachofanyika katika tarafa ya Ngorongoro kuhamisha wananchi na kuja huku ni swala jema kabisa. Tunajua rasilimali iliyoko pale katika tarafa ya Ngorongoro, na wananchi hawa wanarudia kusema kwamba hawa wananchi hakuna aliyelazimishwa, hakuna aliyeambiwa kwamba wewe toka katika eneo hili. Ni kwa hiari yao kwa kuangalia maslahi mapana ya nchi na kuangalia ile rasilimali na kuona nchi ya Tanzania ni nchi kubwa sana, ni nchi ambayo bado ina maeneo, ni kwa nini tuendelee kuharibu ile rasilimali? Kwa hiyo hakuna mwananchi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, aliyesukumwa na kulazimishwa kwamba ondoka katika eneo lile. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme tu wananchi ambao walikuwa ni wananchi wa tarafa ya Ngorongoro, wilaya ya Ngorongoro, mkoa wa Arusha, kuja mkoa wa Tanga katika wilaya ya Handeni, ninakabidhi idadi ya kaya 26 zenye jumla ya watu 135 na mifugo 598. Naomba nikukabidhi watu hawa wakiwa na afya na sia njema. Asante.
Maisha bora ni mazuri, hata wilaya zingine hapa hapa mkoani Tanga hatujafikia maisha yaliyokuwa hapa Msomera. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya upendeleo maalumu kwa kutambua umuhimu wa watu wa Ngorongoro waliokuwa tayari kuhamia hapa. Ametambua umuhimu na thamani ya watu Ngorongoro waliopisha maeneo yao kwa hiari yao kwa ajili ya uhifadhi na maslahi mapana ya taifa letu kwa ajili ya ile hifadhi ya Ngorongoro. Tumeshafikia watu zaidi ya 776. Kaya zilizokuja hapa mpaka leo ni zaidi ya 154, na leo tumepokea kaya 26. Kwa hiyo wateja wapo. Sawa ndugu zangu, wateja wapo. Wananchi au ndugu zetu kutoka mamlaka ya hifadhi Ngorongoro ambao walikuwa wanakaa Ni wakazi wa tarafa ya Ngorongoro, kaya 26, watu 135 pamoja na mifugo 198 wakiwa na siha njema na afya njema. Asante sana. Mpelekee salamu mkuu wa mkoa wa Arusha kwamba ndugu zetu, wananchi wenzetu, wa Tanzania wenzetu ambao walikuwa wanaishi Ngorongoro mkoani Arusha wamefika salama na wako mikono salama. Ndugu zangu ambao ni wageni wetu wa siku ya leo kutoka Ngorongoro, karibuni sana hapa nyumbani Msomera, Tanga.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi hawa wanafika Msomera leo na tayari tuna nyumba zilizoisha tayari kama tunavyoongea leo 68, lakini ni nyumba 26 tu zitakazotumika. Kwa hiyo bado nyumba zipo na zingine zinaendelea kukamilika. Kwa hiyo kila Alhamisi tutakuwa tunapokea hapa ndugu zetu kutoka Ngorongoro katika kukamilisha awamu ya nyumba 400 ambazo zimejengwa na zikakamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukio lingine la pili baada ya kupokea wananchi wako hawa kutoka Ngorongoro, utaukabidhi hati, kwa sababu ndugu zetu hawa wanapofika Handeni wanakabidhiwa nyumba, wanakabidhiwa hati ya nyumba pamoja na ile ardhi ya ekari 2.5, lakini vile vile ekari 5 kwa ajili ya kilimo na eneo pia la malisho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awamu ijayo utakapokuja, tunategemea vile vile tutaanza awamu ya kukabidhi hati za ardhi kwa wenzetu wenyeji wa hapa Msomera, na tayari hati zinaandaliwa kwa wananchi 50. Haya ni maelekezo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa alipokuja alisema na kutoa maagizo kwamba hati zitoke kwa wenyeji nao wote waweze kupimiwa maeneo yao.
Karibuni sana Msomera, na leo hii tutawakabidhi wachache hati, ingawa zote zipo hapa, ili kama uwakilishi kuwakilisha wote kaya 26.
Karibu. Keke hoye! Anakabidhiwa hati yake. Na bi mkubwa naye amefika hapa, nataka onekane kwenye picha. Sogea na familia safi sana.
Hongereni sana, eh? Karibuni sana.
Mimi naitwa Kaka Fikista Kidagui, nimetokea mkoa wa Arusha, wilaya ya Ngorongoro. Nimekuja mkoa wa Tanga na nimekaribishwa na nimepokelewa na mkoa wa Tanga. Mpaka sasa bado tuko mkoa wa Tanga, kijiji cha Msomera,
Unajisikiaje kupewa hati siku ya leo, yaani kumilikishwa ardhi?
na nimepewa hati miliki ya ardhi ya ekari 2.5. Nashukuru, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana mpaka sasa hivi mimi nina miaka 36 lakini sijawahi kumiliki ardhi, na kwa sasa nimekuja kumiliki kwa mara ya kwanza mkoa wa Tanga. Kwa hiyo namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake ambao hajawahi kutokea hata rais kuweza kufanya jambo hili. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujalia sisi wakazi wa Ngorongoro waliojiandikisha kwa hiari kuja mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni, kijiji cha Msomera, na tukapokelewa kwa vizuri, tukapewa na hati miliki ya ardhi.
Kwa hiyo kadri mtavyoendelea kuongezeka, watu huko waendelee kuja kwa hiari, wasihofie kupoteza vyeo vyao, hata huku vipo vitapatikana utaratibu kukamilika. Yaani usiogope kupoteza udiwani wako, ubunge wako, sijui wenyekiti wa kijiji, chochote kile ulichokuwa nacho. Huku kila mnavyoongezeka, serikali hii ni sikivu, Mheshimiwa Rais ni sikivu, anajua mahitaji ya wananchi wake. Kukiwa na uhitaji Wa eneo la utawala mpya au kuliongeza, basi tutawasiliana na mamlaka, itaona namna bora ya kuongoza uongozi ili kurahisisha viongozi kuwahudumia nyinyi kwa uzuri na kwa ufanisi mkubwa. Karibuni sana, sisi ndio ndugu zenu. Mkiwa na tatizo lolote, tupo tayari kuwasaidia. Na kama mtu yoyote ana shughuli yake ya kiuchumi, kesho anza kufanya. Wateja tupo wa kutosha hapa Msomera.